Sijaona maajabu yoyote kwenye show ya Trey Songz. Na hata Diamond mwenyewe aliimba vibaya sana.
I don't want peace. I want problems always. Jesus! Jesus.
Watu wamelipa shilingi 120,000 zaidi za Kitanzania kwenda kuambiwa nyoosha mikono juu.
Jesus! Jesus.
Ni moja kati ya maoni ambayo yamekuwa yakitrend kwenye mitandao ya kijamii, na nimeona pia baadhi ya watu wamezungumzia kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea kwenye show ya Imbeju ambayo iliweza kufanyika. Na moja kati ya vitu ambavyo vimezungumziwa zaidi ni kuhusiana na sound, kwa sababu Trey Songz alichukua, tunaweza tukasema ni kama saa zima hivi kabla ya kupanda kwenye jukwaa. Tuliona sound engineering wakipanda kwenye jukwaa na kuweza kubadilisha sound system. So nikaona watu wengi wanazungumza kwamba Tanzania ni kama hatuna ma sound engineer wazuri ambao wanaweza wakakifanya iko kitu kuona performance nzuri za wasanii wetu, kwa sababu ukifuatilia kabla ya Trey Songz kupanda watu walikuwa wanaimba Makanyaboya. Ukisikiliza live ambayo alikuwa anaifanya Mbosso, unaweza ukasema la, nimelipa hela yangu hapa kuja kuangalia show. Ukiangalia namna ambavyo sound ilikuwa inasikika ni tofauti na namna ambavyo alipanda Trey Songz. Nimeona mmoja kati ya watangazaji bora zaidi Tanzania hapa pia anaitwa Skywalker, Sky Tanzania. Yeye alizungumzia swala hili kwa upande ambao yeye aliona ni sahihi kabisa kwa hiki ambacho amekizungumza, kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni yake. Sasa yeye amesema kwamba hivi serikali ichague sound engineering hata watano wa Tanzania, iwapeleke shule nje ili tuweze kupata nilichokisikia jana kwenye set ya Trey Songz. Unajua zile sound unasikiaga kwenye show za BET, basi hapa kwenye Imbeju sauti moja ilikuwepo. Akawa amezungumza kuhusiana na mambo ya experience na nini na vitu kama hivyo. Sasa bwana Sky, mimi binafsi yangu, unajua ukizungumzia serikali kwenye swala la wewe binafsi sometimes inakuwa ni changamoto zaidi, kwa sababu ukifuatilia Trey Songz sio kwamba wale ma sound engineering amewasomesha yeye, hapana. Yaani Trey Songz, sawa, wewe umezungumza kwamba serikali ichague baadhi ya watu, umetoa idadi watu watano, lakini Trey Songz alikuja na watu wa sound wa kwake kabisa. Means kwamba hawa watu wa sound engineering wapo. Yaani sio swala la kwenda kusoma, labda ni swala la watu kufundishwa. Lakini pia sitaki kuamini kwamba Tanzania hatuna ma sound engineering ambao ni bora, kwa sababu mimi nimeshafuatilia baadhi ya show za gospel. Bana, gospel wanachapa live kiasi kwamba unasema kwa nini wakina Diamond wasifanye kitu kama hiki? Unapozungumza kuhusiana na masuala ya sound, tunaona baadhi ya watu wanajitahidi kuinvest kwenye sound, tunaona kama Majizo anafanya kitu kama hiko. Sasa mi Sky niko tofauti na wewe kwa sababu unapozungumzia serikali iwapeleke hawa watu, angalau umesema watano. Sitaki kuamini kwamba Diamond Platnumz anakosa sound engineering ambaye anaweza akawa anazunguka naye kwenye show, hata kama ni gharama kubwa kiasi hiko. Unajua Brother Sky, mi nazungumza hapa kwa sababu ulichokiandika hapa ni kitu kizuri sana. Ukifuatilia wewe kwenye tasnia yako ya habari, umekuwa ukifanya kwa miaka mingi sana. Hakuna mahala ambapo uliomba serikali ikununulie wewe kamera wala ikupelekee wanafunzi wakasome namna ya kurekodi, kuseti kamera, kuedit video. Hakuna mahala ambapo uliweza kufanya hivyo, ila hiyo ni product ambayo imepatikana kutokana na vile ambavyo wewe unatafuta watu, si ndio? Unatafuta watu sahihi kwa ajili ya kwenda kufanya kitu sahihi. Wewe wakati unafanya habari, unajua ulianza labda na production ambayo ilikuwa ni cheap. Umeenda una glow, unanunua kamera kubwa na vitu kama hivyo, unaongeza vifaa na vitu vingine kama hivyo. Sometimes tunaweza tukaitupia serikali lawama, lakini hawa wasanii kuna time tunaona namna ambavyo wana Kutuonyesha maisha yao yalivyo ghali. Huwezi kuniambia mtu ambaye anakipenda kitu chake kama Diamond Platnumz anakosa namna ya kufanya akapata sound engineering ambaye anaweza akawa anafanya naye kazi, kwa sababu sitaki kuamini kwamba hiki ambacho kimetokea kwa wasanii wa Bongo kuchukulia poa masuala ya sound ni kitu ambacho wao wanaumia, kwa sababu sio leo, sio jana, sio juzi. Tumeanza kuzungumza mambo ya sound kitambo sana, na wasanii pia wamekuwa wakienda nje na wakiona namna ambavyo wenzao wanafanya, namna ambavyo wanaenda kufanya kwenye performance zao. Haiwezekani eti leo hii Diamond ni msanii mkubwa Tanzania, anaenda kumpokea Trey Songz, alafu Trey Songz anakuwa na watu wa sound wa kwake, and then Diamond anaimba kwa kutumia sound ambayo ni mbovu, alafu Trey Songz akipanda anatumia sound ambayo ni ya kwake yeye. Ndio maana watu wanadai kwamba Trey Songz kaimba, watu wanamsikia vizuri, sound yake ilikuwa nzuri na vitu kama hivyo. Kwa nini Trey Songz aweze kufanya kitu kama hiko afu Diamond ashindwe? Diamond anamiliki tuseme kitu kama Rolls Royce zaidi ya B kadhaa. Kuna kipindi ambacho tulisikia Diamond Platnumz anataka kununua ndege. Sijui kama unataka kuipata pointi yangu, kwa sababu tumeona wasanii wanalalamika kupata labda kitu kama arena, ni kitu poa zaidi. Hilo ni swala kweli la serikali, inabidi tuwatupie huko serikali bana, watengeneze arena kwa ajili ya wasanii kuweza kufanya performance zao. Hiyo ni kitu poa, lakini kusema kwamba serikali itoe watu kwa ajili ya kwenda kusoma sound engineering, kwangu mimi sioni kama serikali ina haja ya kufanya hivyo, ingawa kweli kuna namna ukifikiria pointi hiyo ina msingi, lakini ukiangalia kwa undani zaidi hao wasanii ni jukumu lao. Ndio maana ukifuatilia zaidi, kama wanataka video kali, zamani kama unakumbuka walianza kwenda South Africa walipoachana na kina Adam Juma, wakaanza kuona bana hizi kama hizi Canon hazitoi quality nzuri, wakaanza kwenda South Africa. Baadaye hawa madirector wakina Anskana, big shout out kwao, wakaamua kununua hivyo vifaa na kuvileta hapa Tanzania, na wakaanza kushoot video za quality ambazo hawa wasanii walikuwa wanazifuata wapi? South Africa. Sasa kama msanii aliweza kusafiri na akaenda kulipa zaidi ya dola kadhaa huko nje akafanyiwa video, kwa nini anashindwa kufanya kitu kwa ajili ya kwake binafsi? Kwa sababu leo hii tunamuona Majizo ametengeneza sound yake, ana sound yake na vitu kama hivyo, na speaker zake. Hauwezi kuniambia kwamba msanii kama Diamond Platnumz anashindwa kuwa na sehemu sahihi ya watu ambao wanaweza wakawa ni kwa ajili ya sound tu. Unajua? Yaani wao wamewekeza kwenye vitu, baadhi ya vitu ambavyo wao wanahisi hivi ni sahihi. Lakini tukizungumza kuhusiana na hiki ambacho kimetokea, kwa sababu umekuwa ni mjadala mkubwa sana na mimi nikaona sio mbaya tukiuzungumza. Kama msanii anataka kitu bora, it means kwamba itatakiwa yeye mwenyewe akitafute hicho kitu bora. Serikali kumsomesha mtu, hilo ni jambo lingine kabisa. Yaani kuna masound engineering hapa Bongo, mimi naamini kabisa wako poa sana, kwa sababu ukifuatilia show za gospel, mimi nimefuatilia shows nyingi sana za gospel. Hawa wasanii wa gospel wanaiwezaje kuinvest na kuimba hivyo live? Yaani na sauti inasikika vizuri, kwa nini wao wanaweza? Lakini pia kitu kingine unaweza kukuta tunaweza tukawa tunalalamika sound engineering na vitu kama hivyo, kumbe ni wasanii wenyewe hawana mazoezi ya kutosha. Mimi sio msanii wala sijawahi kuimba, ila tu nazungumza kwa kile ambacho kinazungumzwa pia kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu ukifuatilia msanii ili awe bora lazima awe anafanya mazoezi. Kuna baadhi ya wasanii ukiwaweka kwenye show hawana pumzi, umenielewa? Yaani hawezi kuimba kama vile ambavyo anaimba akiwa studio, kwa sababu studio kuna msaada wa masuala ya editing, umesikia, kuna kompyuta ina boost sauti, watu wana edit sauti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sometimes unaweza ukasema sound ilikuwa mbovu na vitu kama hivyo, kumbe ni wasanii wenyewe hawana hiyo punch ya kuweza kuimba live muda mrefu. Lakini tuna wasanii wazuri sana. Swala la serikali Kuwapeleka wasanii au kuwatafutia wasanii kwamba sound engineering wakasome, hiyo ni uongo, kwa sababu kama Diamond anaweza akasaini msanii na baadaye akaja akamlipisha pesa nyingi, namzungumzia Diamond kwa sababu ndo msanii ambaye amekuwa kioo cha watu wengi, anaweza akamsainisha msanii na kisha baadaye akaja msanii akalipa wakati anaondoka, akalipa pesa nyingi kiasi hiko, inamaanisha ana uwezo wa kutengeneza kitu bora zaidi, yani yeye kama msanii, kwa sababu tunajua Diamond anapenda vitu vizuri, ndio maana katika wasanii wa mwanzo mwanzo zaidi kuweza kushuti video kali, Diamond alikuwepo namba moja, kwa sababu alikuwa anatamani vitu vizuri na aliwahi kwenda mbele zaidi ya wasanii wengine. Kwa hiyo hata kwenye swala la sound, mimi naamini kabisa Diamond anaweza akatafuta watu wake wawili watatu na kuwasaidia wakajifunza hiyo sound engineering ambayo tumeiona kwa Trey Songz, alafu wao ndo wakawa mabalozi na kuwafundisha watu wengine hapa nchini Tanzania, sio serikali, kwa sababu kama nilivyozungumza mwanzoni, kazi yako unaipenda wewe. Mimi siwezi kuiambia serikali hapa ininunulie kamera au inipeleke mimi nikasomee mambo ya kuedit na vitu kama hivyo, umenielewa? Inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kuna vitu vingine unatakiwa unavifanya mwenyewe kama msanii. Kama Diamond ameshaenda mataifa mengi sana, ilikuwa ni jambo tu la kumtafuta sound engineering ambaye ana experience, anajua, anafunga, anafanyaje na vitu kama hivyo. Mchukue huyo, nenda kampe hiyo experience huko nje, ajifunze miezi kadhaa, akirudi hapa anakuwa bora zaidi.